Na watu watatu walifariki huku mwingine akijeruhiwa kufuatia ajali katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Nanyuki.
Ajali hiyo ilijiri baada ya trela lililokuwa limebeba lori kupoteza mwelekeo na kuanguka eneo la Maili Saba.
Kulingana na walioshuhudia, ajali hiyo inadaiwa kuchangiwa na mteremko unaofululiza kutoka makutano ya Subuiga hadi mahali ambapo ajali ilitokea.
Wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali kutangaza eneo hilo kuwa hatari kutokana na ajali nyingi zinazoshuhudiwa.
Aliyejeruhiwa amepelekwa katika hospitali ya matibabu maalum huko Isiolo.
Wananchi walikuja mapema na tukaondoa, tukatoa wale watu tuliweza, wao wengine wamelaliwa. Sasa ukiona kama ile miti imelalia mtu, hiyo miti chuma ya lori imelaliana, mwingine mbele amelaliwa na kichwa, tumeshindwa kumtoa. Tumechimba, tumefanya kazi ya ziada.
Kuna sharp corner ambayo si mzuri sana na ni mbili. Pale juu kuna sharp corner, hapa katikati kuna sharp corner, alafu kuna town hapa sasa inaishi. Hii lori ingetoka hapa ifike town pale ingekuwa story ingine.
So mi naomba serikali juu hii barabara imekosa accident nyingi na hatari, waangalie ile mlima ya Subuiga pale juu ndio inakosi gari zina lose brake, zinakata brakes kisha inakuja kuanguka huku.
Hii barabara yenyewe si, hii ni nyembamba sana. Hii ni barabara kidogo juu kama barabara inatumika kuitwa highway si kitu mchezo.